Chini ya kwenye ardhi, manake ni pengine hata ameanza kuharibika fulani.
Mm. Unakuta tayari hata hali ya kuroaroa, ameroana roana, hata nywele zimeroa sawa tu, lakini kikubwa yani mimi ilikuwa ni kufika na shika.
Mm. Ah, okay. Mm. Ah, okay, sawa. Lakini sio kama ngozi inakuwa imeharibika.
Mm. Ngozi nakuta kidogo inafinyika finyika kama parachichi la kuiva.
Okay.
Ehe, lakini sasa tulichoagizwa kinakuwa ni kichwa, na maana kichwa chenyewe si mifupa na mashavu yake unakuta tayari ameshaanza kutepeta, lakini haina jinsi sasa, tayari ulishaagizwa na bado mdomoni anakuwa anatoa harufu kali.
Mm. Okay. Ah, kwenye mdomo wake.
Eh,
Ah, ameanza kuharibika wadudu nini?
ina maana mle ndani mle nahisi kama vile wale ule uhalisia wa binadamu humu ndani humu kwa ndani na ubongo nahisi unakuwa umeshaanza kuoza, kwa sababu ubongo kwenye halisia ya ubinadamu ndo unaanza kuoza, kwa sababu ndo vitu vilaini kwenye uhalisia wa binadamu.
Mm. Okay. Mm.
Eh,
Na katika kutoa kule haijawahi kutokea hata siku moja ukatoa ulichelewa, yaani mmefuata mtu ambaye alishaharibika?
mm. Yani huwaga inawezekana, na ukiona kabisa kwamba tumeenda kufata mtu aliyeharibika, ina maana huwaga tunaenda kuchukua miguu.
Mm. Ah, miguu.
Mm.
Ah, kwa kuna mtu mwingine anaweza akatoa oda kwa ajili ya miguu.
Kwa sababu ya oda ya miguu.
Mm.
Ina maana ukiambiwa miguu ni kuanzia humu kwenye joint kushuka, kushuka chini.
Kwenda chini, kwenda chini.
Na mimi nilikuwa situmii nani gloves yoyote ile.
Mm.
Nilikuwa ni kushika tu mwanzo mwisho.
Mm.
Unaanza na safari, ni kutia kwenye gunia tu unaondoka.
Mm. Kwenye gunia. Sasa gunia pia si kinakuwa haitoi harufu, labda ukipita njiani watu wakasikia.
Sasa hiyo mida tunakuta ni mida ya usiku, kwa hiyo tu ni kupita pembeni pembeni, ukishaona tayari alishaharibika.
Ah, okay.
Eh,
Na yule mtu ambaye anakuwa yeye ndo ana shida na hivyo vitu, yeye anaenda kuvitumia kufanya nini?
mm. Yeye bana, historia yake nilivyoona kwa mara ya mwisho, na maana waga wengi wanavitoa nje ya nchi.
Wanaenda kuuza, wanaenda kufanyaje?
Unahisi wana madili yao, kwa sababu huwaga anasema vinatoka nje ya nchi.
Kuna madili yao. Mm. Okay.
E,
Ah, okay, sawa. Na huwa wanasafirisha kwa njia gani?
mm. Wao huwaga wanasafirisha kwa njia ya mitumbwi ya kupita maji.
Ah, ni hili ziwa sasa, ziwani hapa.
Hili ziwa letu Tanganyika au ziwa Victoria kama zinaenda Kenya, kama ni Uganda ni hivyo hivyo, kama labda na yeye akaagizwa na wakubwa tena hadi kwenye ndege inakanyaga inaenda, kwa sababu si wakubwa kwa wakubwa bana, kwa sababu sisi waga tunaambiwa kuna mkubwa na mimi ameniagiza, kwa hiyo mzigo unatoka hapa hapa Kigoma unaruka.
Mm. Mm-hmm. Ah, okay. Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo huwa ipo kabisa, na watu wakubwa hawa hawa ndo wenye madili makubwa hayo hayo, ila wanajificha kwa sababu na wao ni wakubwa.
Mm-hmm. Ah, okay.
E,
Sawa. Na katika kutoa kule siku zote kwenye kutoa kule, kuchukua viungo yani au kichwa au pengine mguu nini,
mm, mm,
mara nyingi ilikuwa mnatoa kwenye, ndo mnakuta kwenye makaburi ya aina gani?
mm,
Kwa maana ya waliovishwa sanda na, okay, mwili wa sanda ni mwili ambao umegusa udongo direct, lakini kuna wale wengine kwenye nini, kwenye majeneza.
e, mm, moja kwa moja. Mm.
Ipi mlikuwa mnachukua sana au yoyote?
Yaani sana, kwa sababu iwe kwenye majeneza iwe wapi, kwa sababu unajua kabisa kwamba jamaa leo amezikwa na jeneza, unaenda na nyundo.
Mm. Okay.
Ile nyundo ukishainua hivi lile bapasi linainuka, likishainuka sasa wewe unacheza na kile ulichokiagizwa, ndio unapofungua kichwa, unajua ni kichwa, ni eneo hii.
Mm. Mm.
Ukiinua hivi tu unabaki ni kuingiza mkono unakata.
Mm. Ah, okay.
E.
Na katika vyote kati ya anayevikwa na sanda na anayevikwa na nini jeneza, yupi anawahi kuharibika?
Mm. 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 Yule wote wanawahi kuharibika kwa sababu wote wakishafukiwa joto inaanza upya na maji yanatega.
Ah, na maji yanakuwepo
Maji mle ndani ya huwaga yanatega kwenye jeneza.
kwenye jeneza. Ah, kwa maji automatically yanakuwepo yani. Ni ile joto joto.
Maji ile joto joto ile, kwa sababu ardhi inapumua, lakini inakuwa haipumui kiuhalisia.
Ah, okay. Eh.
Kwa sababu ni bondeni, ni ndani, ni chini tuseme, na kifusi kilichoko juu ni kikubwa.
Ah. Mm.
E, e,
Ah, okay. Sawa. Ehe, tuendelee.
mm,
Kuna miguu na kichwa.
e.
Kingine nini ambavyo walikuwa mtu anawaletea dili tofauti?
Kuna miguu, kichwa, ngozi.
Ah, ngozi.
E.
Okay, ngozi yenyewe ilikuwaje?
Ngozi na maana kuna vitendea kazi vya kuchukulia ngozi.
Kuna sindano.
Okay, ni watu hao hao.
Ni watu hao hao.
Yaani watu waliokuwa wanawaletea hizo deal.
Ni watu hao hao kwa sababu na wao waga wanabadilishiwa kazi, kwa sababu na wao wanakuwaga na mabosi.
Ah, kumbe na wao wanatumwa.
Sasa humo kwa haraka haraka kwa hapa Kigoma, mtu wa kusema kwamba hivyo vifaa anavipeleka wapi na anavifanyia kazi gani kiuhalisia haraka haraka humu nchini kwetu Tanzania ni vigumu, lazima viwe vinaruka nchi za pembeni ambao wanatumia hivyo vitu ni watu wa pembeni, na maana yeye anatumia kula nao dili.
Mm. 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 Yeah, okay. Ah, nakula nao deal.
Anakuwa kama vile yeye ndo, na maana tuseme, yani yeye anakuwa kama labda niseme, anakuwa kama wakala, kwamba nikienda kwa wakala fulani nikimpa kitu fulani, kazi fulani, na yeye ana mawakala wake ambao ndo sisi wenye hali ya chini.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Anakuagiza unaenda kutafuta hicho kitu, ukishafanikisha unampelekea.
Mhm.
Ukishampelekea na yeye anampigia simu. Kama ni ndege sasa, hiyo inabaki ni siri yenu, ni siri yao, kwa sababu nyewe hamwezi mkauona.
Yeah.
Ina maana hiyo biashara inakuwa imeishia hapo.
Okay, sawa. Kwa matukio ya kwa mfano ya ngozi ni yako mbele, ukutana nao mbele. Katika ushuhuda wako, matukio yako mbele ya watu kutoa ngozi.
Haya kutoa ngozi ndo tunaenda nayo mbele huko.
Sawa, tuendelee sasa baada ya kuwa ile aliyekuletea ule dili na mkalifanya likaisha. Tuendelee na matukio mengine, eh?
Baada ya ile dili sasa kwamba tayari tumeshamaliza ile habari ya nani ya kichwa, ameondoka akasema sasa bana, kile kichwa mlileta kichwa kibichi, mlileta kichwa ambacho kimekufa sio kibichi.
Mm. Mm.
Kwa sababu tukisema vitu vikufa na kuwa kibichi kuna vitu viwili tofauti.
Mm. Mm. Okay.
Ina maana kitu kilichokufa ni kitu ambacho hakitoi damu tena, ila mkipeleka kitu ambacho kimetoa damu ndo wanasema kichwa kizima tuseme.
Okay. Kizima yani. Okay.
Aha, ina maana mmeleta kichwa kizima.
Mm.
Ni unahisi tafasiri ya watu wanaonisikia wanaweza wakashangaa kusema huyu naye mbona anasema kichwa kibichi na kichwa kizima? Kuna kichwa kikishatolewa tu kwenye shingo ina maana mtu ameisha.
Okay.
Yaani utofauti wake uko pale pale kwamba kichwa kinachotoa damu na kisichotoa damu ndo na utofauti wake tulikuwa tunakizungumza kwamba kichwa kinachotoa damu ni kizima, kisichotoa damu tumekitoa kwa mtu aliyekufa.
Mm. Mm. Yeah. Okay. Mm.
Aha, na maana ndo ndugu msikilizaji ndo namtazamisha kivo ili akaa anajua kwamba utofauti wa kichwa kibichi na kichwa kizima, kwamba kibichi ni kitu ambacho tayari kilishajifia chenyewe, mmefika mnatoa kitu kilichokufa, na kizima ni kile kinachotoa damu.
Mm. Mm. Okay. Yeah. Okay.
Ndio maana namtafasiria kwa muundo huo, kwa sababu wengi wanaweza akashangaa akasema kibichi na kizima wapi na wapi?
Mm.
Ndio hivyo tafasiri yake.
Wakuta hawaelewi.
Na mtu anajiuliza sasa, linamchanganya.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo hali halisi ikawa mwenendo wa maisha ndio kama huo.
Okay. Mhm.
Ukishapata hiyo dili, sisi ni kwenda kulewa tu mabaa, wanawake nao usipime.
Mm. Yeah.
Kama nilivyosema awali kwamba mimi wanawake kwa at least 500 ambao nilishare nao mitaani, yaani wa kuoa live, wanawafikisha nyumbani baba na mama, naona wako wanne, ila nilikuwa nikiwapaki wa pembeni nje, napangisha mwezi, wiki, miezi 6, nusu mwaka, wanawake 10 jumla, na maana wa kuishi nao wananitekea maji naoga wanawake 14.
Mm. Okay. Mm. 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 Okay. Ah, okay.
Ndani ya hayo maisha ya duniani niliyokuwa nayo, ndugu mtazamaji, na kama atakuwepo mtu mwingine, na hapo mbele nitataja namba zangu za simu, ataniuliza au atakayekuwa hajaelewa kwamba nimezungumza kipi kilichomkuna alafu kakashindwa kukijua, basi atakuwa ananiuliza kwamba kuna 1 2 3, na kama na hapa mbele tena nitaongelea kwamba ni kipi kilinikuta mpaka mimi nikaokoka.
Mm. Yeah. Okay. Mm. Okay.
Sikuokoa na mtu kwamba mtu anakuja anasema bana Shedrack akiokoka.
Mm.
Mimi niliokolewa na Mungu mwenyewe aliye juu mbinguni. Na ndio maana haya ninayoyaongelea hapa, sijaandika kitabu wala sijaandika kitu chochote kile.
Amen. Mm. Yeah.
Hiyo ni historia kuanzia mwaka 2006 hadi leo.
Mm.
Na maana sina kitabu, ila yanatoka kichwani kupitia nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Kwa mtu yoyote yule anayenisikia na nahitaji ajifunze. Hata ndugu zangu wako mikoani mbalimbali, na hizi taarifa atazipata na watakuwa anasikia na hata wao walishasema kwa kweli Mungu anaweza na Mungu anatenda.
Mm.
Na ninamwombea na kaka yangu tena.
Mm. Tuendelee pale matukio mengine yaliyoendelea.
Baada ya hapo sasa, baada ya kuua jamaa, ile tenda ya vichwa imeisha, na maana tayari tulishapewa chetu, anakopeleka yeye ndo anajua.
Mm. Okay. Okay.
Ila kiufupi alisema kwamba huwaga vinaenda nje ya nchi, ila ile kazi huwa ni ya wakubwa, haifanyi kazi ya haifanyi watoto wadogo.
Mm. Okay. Okay.
Watoto wadogo sisi tuwaga ni wakutafuta tu.
Mm.
Lakini sehemu ya kwenda wao ndo wanajua wakubwa wao.
Okay, sawa.
Inamaanisha nikizungumza wakubwa sio umri, ndugu mtazamaji.
Mm. Mm.
Nikizungumza wakubwa yani ni watu wenye hadhi zao, ina maana wana hela, yani ni watu ambao wakizungumza lolote linakuwa.
Mm. Okay.
Kwa sababu nikizungumza Kiswahili cha haraka haraka kwamba watu wakubwa, unaweza ukasema labda ni umri au kukua.
Mm.
Hamna mtu mkubwa, ina maana ni watu wenye hali nzuri ya kimaisha au wenye mamlaka na vyeo vyao.
Wenye mamlaka. Mm. Okay. Sawa, ehe.
Baada ya hapo mimi nikaendelea na kuuza bangi kama kawaida, nikawa narangua bangi, nalitoa kijiji kimoja kinaitwa Mkabogo.
Mm. Mm. Mm.
Nilivyoenda Mkabogo kurangua bangi nikashikwa.
Mm.
Nilivyoshikwa na bangi, kwa sababu hapo tayari tulishapata hela za vichwa, nimeenda kurangua bangi.
Mm. Mm. Okay.
Kurangua kwangu bangi, cha mkosi huwaga hakikui.
Mm.
Nikaendelea kushikwa vile vile.
Okay.
Yaani ina maana mimi nilikuwa ni mtu kiufupi, ndugu watazamaji mnayonisikia, ina maana mimi ni mtu ambayo kila muda nilikuwa na mkosi, kila ninachokifanya ni cha taabu.
Mm. Okay.
Kumbe sikujua nyuma ninafatwa na kitu gani, kumbe ni Mungu mwenyewe alikuwa ameniandalia mazingira mengineyo kama haya mnayoyasikia na yatoa ushuhuda.
Okay. Mhm.
Na mimi sasa nikang'ang'ana kwamba tayari mimi nilikuwa sijui kama ni habari za imani, nilijua kwamba tayari labda dawa zimeshuka nguvu, labda nitafute mganga mwingine tena wa kuniongezea dawa ili mwisho wa siku mambo yangu yaende salama.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Lakini sikuishia hapo.
Mm.
Baada ya kushikwa na polisi ndo nikaenda kutafuta dawa sasa original, ambao dawa nikikaa ukaniwazia mabaya huwezi ukaniona, hata ungekuwa umenipita mchana.
Okay. Mm. Okay.
Hayo si mazingaombwe, ilikuwa ni dawa ya mti. Yaani unaenda kuchimba mti na uambia vile vile unavyotaka.
Mm.
Na nilikuwa nikitaka mti na uchimba kwa manuizi maalum kama nilivyoambiwa awali, kwa sababu mimi nikienda kwa mganga anipe dawa, alikuwa ananipa dawa na nampa na hela, ila anionyeshe ile dawa ameitoa kwenye mti gani, ili nisiende na dawa nusu, kwa sababu naweza akafa.
Mm. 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 Okay. Okay. Mm.
Ehe, ndugu mtazamaji, ndo hivyo. Ndo maana mimi ninapotoa ushuhuda wangu huu, ninatoa ushuhuda kwa kufafanua.
Mm.
Hata atakayonisikia, hata akinipigia simu, anipigie simu ya faida kwamba tayari na mimi niko kwenye matatizo haya, nitatokaje?
Mm. Mm.
Kwa sababu Mungu anaweza amepita kwangu, kwa sababu mimi nisikutolewa na mtu, nimetolewa na Mungu mwenyewe.
Okay. Mm.
Kwa hiyo sasa wewe unaweza ukapitia kwangu, kwa sababu Mungu huwaga anatoa kitu kimoja ili kiokoe watu 100.
Mm.
Kama alivyomtoa Yesu Kristo, kwa maana ya kuja kutuokoa sisi ambao ni wanadamu, ambao tuko hai, kwa sababu anajua sisi ni watu wenye mapungufu na tunaweza tukawa ni watu wa kupotea potea, tukipotezwa na shetani muovu, halafu mwisho wa siku tukishamkumbuka tunakumbuka lile neno alilolisema, ndo kama haya, japo sijafikia uwezo wake.
Mm. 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 Mm.
Ehe, ndugu mtazamaji, ndo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ushuhuda wangu huu ni kuwakumbusha, aidha kuwaambia kabisa wale ambao walipita kwa haya niliyoyapitia mimi, au zaidi hata ya haya niliyoyapitia, wayaache, wamkumbuke Mungu, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa ni mtu kasisi kama unavyoniona kwenye sura, kwa sababu mimi sina sura nzuri, mimi ni mtu mwenye sura mbaya.
Yeah. Yeah.
Hadi saizi hapo unaponiona, Mungu anasaidia.
Mm.
Nilikuwa sieleweki, mweusi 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 kweli. Yaani ukisia braka ilikuwa ni braka, halafu nina ndevu za kutosha, halafu bangi ndio alikuwa maisha yangu, ndugu mtazamaji.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa kushikwa na polisi, nina bangi nimo ndani, ikabidi sasa nitoke mle.
Mm. Ukaenda kutafuta hiyo dawa.
Nilivyotoka polisi nikaenda kutafuta ile dawa.
Dawa uliipataje?
Ile dawa nilienda kwa mtaalamu.
Okay.
Mtaalamu huyo nikamwambia mwanzo mpaka mwisho, mi bana, mifumo ninayoifanya mimi ni ya tabu tabu, kwa hiyo utanisaidieje?
Mm. Mhm.
Akasema kwani kuna tatizo gani? Nikamwambia mimi bana, nilishaenda sehemu nyingi sana, nimeshaenda hadi kuzimu, lakini walishanikatalia kwa sababu nimevuka miko yao.
Mm.
Sasa mimi nitafanyaje? Na hela mikosi ndio imejaa. Sasa mimi mtasaidiweje ndugu?
Mhm.
Akasema da, hapa cha kufanya inatakiwa ukatafute paka mweusi.
Mm. Mm. Mhm.
Huyo paka mweusi ambaye hana doa chini wala juu.
Mm.
Na huyo paka sikucheza mbali, nikamtafuta, nikatoa hela kwa watoto wakatafuta, yani kila nyumba wanaangalia kuna paka, wanaenda kuangalia ndani.
Mhm.
Alafu yule paka mimi nilimnunua bei yoyote, yani nilisema kama atasema paka kama paka, jamani, huwa hauzwi.
Mm.
Paka akizaliana huwaga wanatoa tu kwamba na wewe kafuge wakutolee panya ndani.
Eh.
Ila mimi muda huo nilienda kununua paka ili nitafute ile dawa niliyoagizwa, ambayo ndio hiyo dawa nikikaa mtu alikuwa hanioni.
Uh-huh. Mm. Okay.
Hiyo paka kazi niliyoifanya, nilimchinja.
Mm.
Baada ya kumchinja nikachukua mbegu ya vitu ambavyo siwezi nikavitaja, nitaweza nikivitaja naweza nikawapa mbinu watu ya kufanya, kwa sababu mimi nilikuwa nikitafuta kitu natafuta na jinsi kinavyotengenezwa.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo nikiwapa na mbinu jinsi gani ya kufanya, mnaweza, kuna wengine wananisikia na roho, wana roho mbaya, kuna wengine wana roho nzuri.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ina maana mimi ni ile paka nikishachukua ile mbegu, ina maana hapo ninachowaficha ndugu watazamaji mnaonisikia, ninachowaficha ni kitu kimoja tu, kwamba ile mbegu ni mbegu ya aina gani?
Mm. Mm.
Huwaga ni mbegu ya kitu fulani ambacho siwezi nikakitaja, ila paka yenyewe ni nyeusi ambayo inaweza ikamficha mtu asionekane kabisa. Hata ukijiangalia kwenye kioo ile mbegu umeiweka mdomoni huonekani.
Kwa hiyo ukamwekea ndani au?
Yule paka mimi nilimchinja na nilimchinja nikitumia kumchinjia nyuma ya shingo, sio mbele ya shingo, nyuma ya shingo.
Okay.
Nilivyomkata yule paka nje ya shingo, baada ya hapo nikachukua kichwa tu cha yule paka na ile mbegu nikachimba chini, nikarowanisha ule udongo ukarowana, alafu nikaingiza yule kichwa cha paka, macho anaangalia juu, nikafunua yale macho ya yule paka, nikaingiza ile mbegu, halafu ile mbegu kile kichwa kiliozea mle na ile mbegu ikaota.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Okay. Mm. Okay.
Ile mbegu zilikuwa mbegu tatu, kwa sababu niliambiwa niweke mbegu tatu za kitu hiki kimoja, mmea mmoja niweke mbegu tatu za aina, yani na maana jicho moja mbegu tatu.
Mm. Kwenye jicho moja au jiwe tofauti? Okay.
Ina maana nitumia kufunua lile jicho afu nikafunikia zile kope zikavimba. Kwa hiyo nikafunika na udongo kidogo kama inchi 3 ya udongo, alafu nikawa namwagia maji.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimepewa kama katenda fulani kwamba nimwagie maji, ilikuwa mwezi wa 8, nimwagie maji tu moja kwa moja ili mpaka ngoma ikue.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Ehe. Nikabidi nipige hiyo kazi sasa. Nikapiga hiyo kazi, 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 ile mbegu ikakua.
Mm. Mm.
Ila dawa tayari nilishakuwa nayo, kwa sababu nilioneshwa, nilichanjwa dawa alafu nikaonyeshwa na mbinu.
Okay.
Ila ni hela nyingine ndugu mtazamaji, sio kwamba unaonyeshwa dawa bure mara mbili.
Yeah. Yeah.
Hii kuna ile ya kuchanjwa, kuna ile ya kupewa ili na wewe ujue.
Okay.
Ina maana hata siku nyingine uradi ukivuka miko urudie, ujipige chanje mwenyewe, ujipige chanjo mwenyewe.
Mm. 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 Okay.
Baada ya hapo sasa ile mbegu ikakua tu kama kawaida.
Mm. Mm.
Kilichokuja kunitokea juu ya ile mbegu, ndugu mtazamaji na unayenisikia, kilichokuja kunichenjia pale ni baada ya ile mbegu kukua, nikashindwa sasa masharti ya ile mbegu. Je, ile mbegu wakati wa kuvuna tunavunaje?
Okay.
Kumbe mganga yeye ile mbegu wakati wa kuvuna ilitakiwa sasa usivune kwa mfumo wa kuichukua, inatakiwa hadi zipasuke zenyewe yani kwa ukali wa jua au kwa kukaa kwa lile ganda lake kwa muda mrefu lipasuke.
Mm. Mm. Mhm. Okay.
Halafu kale ka mbegu kanakopasuka ndio utakako kubeba wewe, ndo dawa.
Yeah.
Sasa mimi nilivyoona limekauka tu nikakatakata, nikaanza kumenya.
Mm.
Hapo nikajikuta nimejiferisha ndani ya miezi 4 niko namwagia. Nikajiferisha mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo dawa ile nikaendelea kuwa na dawa ile ile ya mwilini zaidi ya ile ambayo tayari niliambiwa nipande chini, yenyewe tayari ikanifelisha.
Yeah.
Nikarudi tu tena kwa mganga.
Mm.
Bana, mbona nilijaribu tena kwa mtu ili awe kama vile mimi na alikuwa na tatizo hili. Akaniambia alitumieje wakati ana nani?
Mm.
Wakati anaichukua ile mbegu au wakati unaivuna?
Okay. Okay.
Nikamwambia nilitumia kuokota. Akasema huwa haiokotwi mbegu, ungengoja zikapasuka zenyewe.
Mm.
Ile mbegu inayopasuka ndio unayochukua. Kila ukiikuta imepasuka, kwa sababu ili idondoke chini lazima lile lidude lake liganda lijipasue.
Mm. Mm.
Likijipasua ndio uokote ile mbegu, ndio inatumika kwa huo mfumo.
Mm. Okay.
Nikasema ndugu yangu, kwa kweli hapa kitu cha shetani ni shetani kweli.
Mm. Mhm.
Yaani kosa mbegu haijapungua sehemu yoyote ile, haijaliwa, ni nzima, imekauka. Yaani kasoro ni kule kupasuka tu ndo mbegu haifanyi kazi.
Mm.
Akasema ukweli ndo huo.
Okay.
Hapo ndo ulipofelia.
Mm.
Alafu mbegu zenyewe zikawa zimependa kwa sababu nilizipanda kwenye mbolea kali. Kwa sababu kichwa chenyewe kile ni mbolea.
Ah, okay. Mm.
Halafu kimeoza, halafu mti wenyewe ulikuwa ni mkubwa, ulikuwa na matunda zaidi ya matunda 60 ambayo kila mbegu moja zinakaa mbegu nne nne.
Na okay.
Piga mahesabu ni ngapi? Unapiga 4 mara 60.
Ni nyingi sana.
Ni mbegu nyingi ambao ningezifanyia kazi nzuri, lakini tayari nikawa nimeferi kiivo, ndugu mtazamaji.
Mm. Yeah. Okay.
Halafu nikarudi kwa mganga kaniambia haiwezekani. Kwa hiyo nikawa ni mtu wa kulaumu, nikamwambia basi nitajaribigi tena.
Yeah.
Lakini tayari muda wa kujaribu tena sina, kwa sababu nakuwa na mambo mengi kwa sababu ya kutafuta mahitaji ya watoto.
Okay.
Nikatoka hapo nikaingia kwenye mambo mengine.
Mm.
Nikawa ni natafuta dawa ya nyoka.
Mm.
Nyoka kwa maana ya kutega mashamba, kwa maana ya kutega mazingira ninayoyaishi, kwa maana ya kukinga mtu asikuibie kitu.
Mm.
Nikatafuta dawa ya nyoka ambao nyoka huyo unambadilisha kuwa nyoka nyoka kama nyoka, ila dawa yake ya nyoka hiyo ili mtu asikuibie kwenye eneo lako.
Mm. Mm.
Ina maana nyoka huyu unatafuta nyoka aliyekufa ambaye ameuawa usiku wa kuanzia saa 2 mpaka saa 12 alfajiri.
Mm. Utajuaje kama huyo ameuawa muda huo?
Ina maana mpaka ushiriki au uone au mtu akwambie bana, kwa fulani kuna mtu anaua, kwa sababu lazima ukishatoa taarifa hata kwa watoto au wadau, jamaa atakayeua nyoka usiku mimi naihitaji.
Mm.
Ina maana wakishapata hiyo agenda moja kwa moja wanakuletea hiyo tenda kwamba jamani, hata ukiwapa 2000 wanaridhika, kwa sababu ni kitu ambacho hakiliwi.
Mm. Mm. Okay.
Basi mimi nikawa nimeitafuta hiyo dawa, na hiyo dawa nikaambiwa, nikamwambia tena mganga asinipe kwa mkono iliyosagwa, nataka mimi mwenyewe niisage na niijaribu nitengeneze mimi mwenyewe.
Mm. Utengeneze mwenyewe. Okay.
Akaniambia kwa sababu hiyo yenyewe ila siwezi nikaitaja jumla, mtu anaweza akatengeneza halafu mwisho wa siku ikawa imeleta majanga, ndio yale yale mambo ya kishetani.
Mm.
Akaniambia nataka nyoka apatikane kichwa, ile nyoka aliyekufa usiku, na kile kichwa unakikausha kwa kutumia kukibanika.
Mm.
Una maana kukibanika, unachukua mti unaingiza mdomoni, mdomo si unavimba, ukivimba unakikausha, kikikauka jikoni kinaweza kikamaliza hata siku 6 au 7, kiko juu tu ya mioshi.
Mm. Mm. Eh. Mhm.
Aha, baada ya hapo sasa ukikitoa pale unakichukulia tena vile vile kama nilivyoongea awali, agenda ya kwanza hii imetoka kwamba unachukua tunda ya kitu kinacholiwa, mbegu yake ni kitu kinacholiwa, ila unatumia mbegu yake ya hicho kitu kinacholiwa kama tunda, halafu unadumbukiza mdomoni mwa kile kichwa cha nyoka.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Okay. Okay. Mm.
Ukishachomoa ule mti, unaanza udongo kwanza, ule udongo si unaziba huku chini, ukishaziba chini halafu unaingiza lile dude lile litunda ile mbegu yake.
Mm. Mm. Mm.
Ukishaingiza halafu unawekea na udongo, halafu unafunika kwenye shimo, unapiga ile ile kazi tena ya kumwagilia miezi 3.
Mm.
Baada ya hapo ndo unapata kitu kizima kama dawa.
Mm. Okay.
Kikishatotoa sasa kikishaanza kutotoa tena kile kimti kile, kwa sababu kuwaga kina asili, kikianza kutembea kinaacha maua, unakikusanya chote kama kilivyo.
Mm. Mm.
Ukikikusanya na kiunguza, nikisha kiunguza pale kinatoka hiyo dawa, ila unakuwa unachukua fimbo, ile fimbo au unachukua kamba za katani hizi.
Mm. Eh. Mm. Mhm.
Ukichukua kamba za katani, kuna jinsi gani huwaga wanazizungusha, au kuna watu wanaoshona kama zile kamba za mbuzi vile.
Mm. Mm.
Ukishashona alafu unachukua unasema chochote kile unachokitaka kiwe kwa manuizi maalum.
Okay. Mm.
Kuna dawa nyingine ya kuchanganyia. Kwa hiyo unatema mate tu, hauchukui maji, alafu unachukua ile dawa unainawa.
Mm. Okay.
Ukishainawa unavuruga, alafu unapitisha kwa ile kamba, unafunga Kama ni kwenye shamba unafunga pembe nne za shamba, mtu hawezi akaingia shambani tena.
Mm. Okay.
Ila hiyo mbegu ndio nimewaficha kwamba ni mbegu ya aina gani ya hicho kitu.
Sawa.
Ukishafunga tu unasema na atakaye kuja kuiba leo na iwe hivyo. Unaenda kama ni nyumbani kwako ni hivyo hivyo, unaacha mlangoni, we unaondoka. Na ndio maana ndugu mtazamaji unayenisikia ninazungumza hivi, yaani mi kabla sijaokoka ndani kwangu hakuna mtu wa kuingia, na hadi saa hizi watu wana wasiwasi kwa sababu hakuna mtu anayeweza akachukua kitu changu.
Mm.
Huwaga naweza nikiacha nyumba wazi, naweza nikaacha nyumba tu nimeweka kufuri na nikaenda kutembea popote pale.
Mm.
Hata nikichimba mwogo wangu huo ninaweza nikauweka hapo msimu mzima ukaisha, hata yawe mahindi naweka nje.
Mm. Mm.
Hakuna mtu wa kuchukua chochote kile.
Okay.
Kwa hiyo vitu vyote vinakaa nje, lakini uwezo huo leo hii siwezi kwa sababu tayari nina nguvu nyingine ya kiimani.
Okay.
Ila muda huo wao basi wanabaki wanatetemeka kwa sababu tayari wanajua kwamba mtu akichizi huwa we huwauishi, ila hizo ni lugha tu. Mtu waga anaweza kachizi na akitibiwa akapona na akayaacha yale aliyokuwa akiyafanya.
Yeah.
Kwa hiyo ndio kama mimi. Kwa hiyo wana hofu kwamba tayari huyo jamaa ukienda hata kuokota kwake kwamba inaweza ikawa ni tabu sana.
Mm. Mm.
Haipo tabu tena, ila Mungu ndio amebaka nalinda kwangu.
Amen.
Na wala sioni hofu kwamba kuacha kitu nje kwamba nakwenda kufanya mambo yangu kwamba nitakuta nimeibiwa. Hamna.
Mm.
Mimi vyote naweka nje, na kama kawaida nilishazoea, yamekuwa ndio kama hali ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana kwa yoyote anayenisikia. Na hii jina ni jina la Shadrack Lucas kutoka kijiji cha Kaseke, niko wilaya ya Kigoma, nimepakana na JKT Bulombora.
Amen. Amen. Okay, sawa. Na katika baada ya kutengeneza hiyo dawa ya kuzindika, si ndio?
Kuzindika.
Maeneo kama ni shamba, kama ni nyumba au chochote kile ambacho mtu anataka akiwekee ulinzi katika namna hiyo, ulikuwa unawafanyia na watu wengine?
Hata sikuwa nafanyia na watu wengine kwa sababu mimi nilikuwa mtu mwenye wivu, sikutaka mtu ajue CV zangu kwa sababu 90% waha wakijua CV zangu wana asili ya kugeukana geukana.
Ilikuwa ni kwako mwenyewe? Mm. Okay.
Ehe, sasa nilihisi anaweza mwisho wa siku akanigeuka, akaona kitu changu ni kizuri, akaenda kuua zangu, yeye zake zikaendelea kuwa paki, ili akaagiza hata wezi wakaja kuniibia.
Mm. Sawa. Baada ya kutengeneza hiyo dawa, nini kingine kilifuata?
Baada ya kutengeneza hiyo dawa, ina maana hiyo dawa niliachana nayo, nikasema sasa hapo nikaenda kutafuta dawa ya wawangaji, ambayo ndo dawa ya hiyo ya wawangaji nilionyeshwa na mganga tena.
Ukiachana na hiyo, yeah. Mm. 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 Okay.
Ehe, mimi ndugu mtazamaji unayenisikia, mimi jumla ya kwenda kwa waganga kwa maana ya kutafuta dawa hadi kwa mara ya mwisho nimeishia waganga 150, ambao mganga wa mwisho ndo huyo alionionyesha hiyo dawa ya kuzindika nyumba, ambayo aliniambia ninunue kuku mweupe.
Mm. Mm. Okay. Okay. Mhm.
Nilivyonunua kuku mweupe kwa maana ya kuwangiwa sasa, ina maana mchawi asipite juu, asiwepo mtu anayekuja na miujiza yake kwamba yuko anakuja juu ya nyumba au kuwanga.
Yeah. Okay.
Ina maana hizo zingine zilikuwa za kuziwia tu kwamba watu wasije kuiba na mambo mengineyo, ila muwanga alikuwa anakuja niwangia tena
Okay. Muangaji asije kukuangia tena.
tena. Ina maana akija pale akitoka, ina maana akitoka ameenda kufa. Yaani akitua juu ya nyumba akaja pale mazingira yangu, akirudi nyumbani ameenda kuaga dunia.
Okay.
Ehe, ina maana niliambiwa nichukue kuku.
Mm.
Mti sintowatajia ni mti gani mimi, ila napendaga mtu anipigie ndani ya faida, yaani anipigie akiwa ndani ya nini? Ya faida, asinipigie akiwa ndani ya hasara. Kwa sababu leo hii mimi ni mcha Mungu na sina muda mwingi, nina miezi miwili tu na kidogo nimeokoka.
Mm. Mm.
Ila ninamtambua Mungu kuliko aliyeanza miaka 20, kwa sababu amemtambua. Kwa sababu kuna mtu anazaliwa ndani ya dini hawezi akamtambua Mungu kama mtu aliyeanza maasi.
Mm. Okay.
Mtu aliyeanza maasi ina maana akimrudia Mungu anamrudia Mungu kwa sababu anajua yote aliyoyatenda hayana maana.
Mm. Mm.
Ehe.
Sawa, tuendelee.
Ina maana sasa mimi baada ya hapo
Ya kuangia ile.
ile ya kuwangiwa ikabidi nichukue, wakaniambia nitafute kuku mweupe ambaye hana hata doa.
Mm. Mhm.
Na huyo kuku sikufanya kosa, nilienda kumtafuta, ila mti, ndugu mtazamaji, sikwambii ni mti gani, kwa sababu wengi huwa ninaweza nikawatolea nikawambia na mti, na maana nitakuwa nimeingiza mambo mengineyo.
Okay. Mm.
Kwa sababu itaonekana sijaachana na habari za kishetani, bado naendelea na habari za kishetani.
Okay.
Ina maana nawapigia ramli. Sasa sitaki nipige ramli, ila nataka watu wote ili wanaojifunza juu yangu wao wananitafuta kwa simu, wananiuliza kwamba e bana, huyu jamaa ni hatari, alipitia sehemu kubwa hivyo, lakini sikufanikisha chochote zaidi ya kupata pesa na kufanya nani tu ujinga wa ambao shetani alikuwa akinituma, ambao Mungu haumpendezi.
Mm. Mm.
Na maana unapopata CV zangu, inatakiwa unapopata CV zangu na wewe unabadilika kabisa, kwa sababu mimi nilikuwa mbishi. Baada ya hapo nilivyoleta ile kuku nikapewa masharti kwamba sheria ya kuku hiyo inatakiwa kuku umchinje,
Mm. Mhm.